Naitwa Kulwa Kikumba almaarufu kwa jina la Dude au wengine wananiita Yahaya. Mimi ndo mwenye jiji la Dar es Salaam. Leo tupo ndani ya msitu wa Pande, hifadhi hii ambayo iko chini ya usimamizi wa TAWA. Hii ni hifadhi bora kabisa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hata mikoa jirani kama mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro, kwa mapumziko yawe ya weekend, likizo, hata siku za kawaida za kazi, una uwezo wa kuja hapa Pande na ukafurahi ukaburudika. Mandhari ni nzuri, achana misitu unayoiona, pia pana wanyama kama pundamilia, swala, nyumbu na vivutio vingine vingi. Pana wadudu kama chura na viumbe vingine ambavyo vinavutia kwa kweli kuviona. Unaruhusiwa kuja na watoto wako, unaruhusiwa kuja na familia yako, uje upumzike, achana na joto lililokuwepo Dar es Salaam. Hapa unapata hewa safi, kuna mahema ya kulala wewe na familia yako, wewe na mpenzi wako, wewe na rafiki yako. Kifupi, unakaribishwa sana hapa. Sisi tumekuja wasanii hapa kumsapoti mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kile anachokifanya. Ameweza kufanya filamu ya Royal Tour ambayo imefanya vizuri duniani, na sisi tunamsapoti mama yetu kwa kuja hapa kutangaza vivutio vya nchi yetu. Tunakuomba we Mtanzania ufike hapa. Pia tunawaomba TAWA watusaidie sisi kutangaza vivutio vyote vya nchi hii, hasa kivutio hichi cha hapa Dar es Salaam, kwa sababu wakazi wengi wa hapa Dar es Salaam hawanatafuta sehemu nzuri ya kuweza kupumzika. Fikeni msitu wa Pande mpate kilicho bora.
Mimi naitwa Amina Ahmed, jina langu halisi, jina langu la usanii naitwa Amina Vikoba. Jamani, nimekuja huku kwenye msitu wa Pande. Ni msitu ambao nimejifunza vitu vingi jamani. Tumekula nyama pori, tumeenjoy, kuna hewa safi, kuna oksijeni. Yaani mwili wangu ulikuwa umepungukiwa oksijeni, kwa hiyo nimeongezewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitamini imeniongezea, imetengeneza afya ya akili. Mimi jamani, nataka niwe balozi wa kutangaza utalii kupitia TAWA. TAWA ndio imetuwezesha, TAWA ndio imesababisha sisi tufahamu vitu vyote hivyo. Kwa hiyo ikiwapendeza tupate ubalozi kwa ajili ya hiyo kazi kuelezea, maana sehemu nyingi Tanzania tuna sehemu nyingi sana za utalii, lakini hapa hapa Dar es Salaam watu hawajui wanaweza kuja kutalii. Ndio maana tumekuja huku sisi pia tumejua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Tunawapenda sana, na kwa sababu hili swala ni la kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye!
Naitwa Ahmed Olotu maarufu Mzee Chillo. Nipo hapa katika pori hili maarufu lililoko karibu na Dar es Salaam. Hili ni pori ambalo linaondoa stress, ambalo halipo mbali na Dar es Salaam. Njoo na familia yako mkae hapa, kuna miti mizuri, kuna hali ya hewa nzuri, kuna mambo mengi ambayo ukiyaona na ukikaa unabadilisha mawazo yako, unaondokana na shida. Ondokana na hiyo fujo ya Dar es Salaam mjini. Njoo kwenye weekend, njoo kwenye honeymoon, njoo katika kupumzika, relaxation itakupunguzia stress yako kabisa. Tunashukuru kwamba hapa kwenye hili pori la Pande ni mahali pazuri ambapo tunamkaribisha au anakaribishwa mtu yoyote kuja kupumzika na kubadilisha mawazo yake, badala ya kwenda mbali ukatumia gharama nyingi, lakini unakuja hapa gharama zinakuwa kidogo na hauko mbali na Dar es Salaam. Karibuni sana.
Ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Bosi Kimaro. Napenda kuwakaribisha kwenye pori la Pande. Ni pori ambalo linakuja kwa kasi sana, yani kati ya mapori yote hapa Tanzania. Kwa kweli unaweza ukatoka nyumbani kwenu na familia yako, ndugu jamaa na marafiki, sijui ukoo, mkaja mkatulia hapa. Yani ni pazuri, hamna joto. Yani hili pori Tanzania halipo Dar es Salaam, kumbe lipo Dar es Salaam hii hii. Kwa hiyo nyie mnaotumia magharama labda kwenda mbali, mnatumia laki sijui ngapi kwa ajili ya usafiri tu, hapa ni karibu. Karibuni sana. Kuna kuwa na nyama pori choma, supu, kuna live band, yani vitu vyote unavyovijua vizuri, yani viko hapa. Hauhangaiki kwenda kufuata mbali kote huko. Yani mimi nilikuwa nasikia hizi promos hapa na pale, najua ni uongo, lakini nimekuja nimeshuhudia, ni ukweli, ni ukweli mtupu. Kwa hiyo karibuni sana watu wote, watoto, mnaweza kama mna birthday zenu mkaja mkasema bwana, tunaamua kubadilisha mazingira. Na wale watu wa ndoa wale anaweza akatoka huko akasema bwana, tunakuja kubadilisha mazingira, hali ya hewa ni nzuri sana, tuache kukaa huko mamjini.
Mamjini muda mwingine ama makodi manini yanatuumiza vichwa, lakini tukija hapa hivi tunarudi na akili mpya. Asante.
Naitwa Conchesta Kokuongeza John Shengili maarufu Mama Mawiji. Mimi ni mchekeshaji, msanii wa vichekesho. Tuko hapa kwenye msitu wa Pande. Tumewezeshwa na TAWA, ndio ametukusanya hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kutangaza utalii wa ndani. Tunasapoti kazi ya mama, safari aliyoianzisha ya Royal Tour, sisi wasanii tuko nyuma yake na tunaahidi tutaitangaza Pande na tuko tayari kutangaza hata vivutio vingine Tanzania iwapo tutapewa nafasi. Sisi wasanii tuna akaunti zetu, tunaingia kwenye majukwaa, tunaonwa na watu wengi. Kwa hiyo jambo letu tukilipigia kelele, Watanzania wote wanasikia. Jamani, karibuni, kuna vitu vizuri. Sisi tuliingia hapa tangu jana. Hakika tumekula nyama ya pori ambaye haijawahi kulishwa pumba wala kuchomwa chanjo. Tumekula kitu OG. Yaani mnyama aliyekula majani akala tiba yeye, na sisi tumemla kama tiba mwilini mwetu. Imagine tumepata afya ya akili na ya mwili. Karibuni huku, hapa ni Dar es Salaam, lakini huwezi amini kuna pori zuri lina miti mirefu. Kuna pundamilia, mliwahi kuona pundamilia kwenye mbuga nyingine huko, lakini wa hapa wana mawowo. Yaani pundamilia anatembea hivi utafika toka Mloganzila. Jamani, karibu.
Es Salaam. Naitwa Shaboko, niko kwenye pori la Pande Dar es Salaam, linaitwa TAWA. Nimekula nyama za pori, nimeona wanyama, yani huku mambo mazuri, mambo ni burudani kiukweli. Yani Tanzania yetu nilikuwa sijui kama Dar es Salaam hapa kumbe kuna pori la wanyama, wanyama wazuri nimewaona, nimekula jamani nyama pori, nilikuwa sijai kiukweli kula nyama pori. Yani kiukweli mimi nasema Mama Samia oye. Yani viongozi wote wa TAWA, yani mimi nasema oye. Yani mimi nafaa kuwa balozi wa TAWA, yani nchi nzima naweza nikatembea nikaangalia mandhari. Yani kiukweli mandhari ya huku nimeipenda, mandhari ni nzuri. Mimi Asha Boko nimekuja, nyinyi Watanzania wenzangu mnashindwaje kuja? Watu mbalimbali, nchi mbalimbali, kuna pori letu la TAWA, njooni muone mandhari nzuri, kuna upepo. Jamani mimi nilikuja huku kiukweli, nimekuja huku nimekimbia na madeni, nadaiwa mama vikoba, mama sijui wao si nani, mama si kausha damu si nani, lakini nimekuja huku huwezi kuamini, nimesahau kabisa kama kuna vitu ninadaiwa. Nimekuja kupumzika, nasubiria mkesha mwaka mpya huku nikae ni enjoy ni furahi kabisa. Njooni jamani, mkesha mwaka mpya, njooni huku tufurahi wote kwa pamoja, mambo yawe mazuri, mambo burudani. Mama Samia oye!